Sasa ndugu zanguni, tunaenda katika Appergio ya kodi ya 4 ambayo ni do re mi fa fa, ni F minor, F major samani. Appergio yake tukianzia katika humu ndani bila kufuata kodi, kwa sababu tuna F F hapa. F unaweza kuishika hivi kama unavyoshika C, lakini unapandisha juu. Kwa mfano ushike C ukitumia hivi vidole hivi vya kwanza, unapandisha D, unaitafuta F iliko, alafu unachukua kidole kingine unabaa, una F ambayo ni 4. Kwa hiyo 1 2 3 4, hapo Appergio yake inakuwa tu rahisi. Au unaweza kupiga kama unaweza kupanua kidole kwa upande oh. Kwa hiyo nikitajia vidole, hii hapa ni F, ni sasa na hii ya huko juu ni sasa na F ya huko. Sasa na kitu kingine kwa hapa, tukianza F ya hapa na kwa nakumbuka ile F unaposhika F hivi, kama unajua jinsi ukipiga F unavunja tu na unaipiga moja moja, kama unavyoshika F, alafu hivi vidole viwili vya kwanza hii uitoe, kumbuka hivi hapa imeshika hapo, ushike chini, alafu na hiki ukitoe, hii hapa kidogo ukibadilisha kishike hii hapa F kwa ni hii hapa nyuzi ya 4, fret ya 3, kidole cha 3, nyuzi ya 3, fret ya pili, kidole cha pili, nyuzi ya pili, kidole cha kwanza, fret ya kwanza, nyuzi ya kwanza, fret ya kwanza, kidole cha kwanza. Ukipiga kwa huko, ukipiga kwa upande wa huku unakunaenda na kunaenda oh. Na hii hapa ni F. Kama unajua jinsi kuipiga kuishika F vingine. Angalia kidole cha kwanza kiko nyuzi ya ile ya 4, fret ya 3, alafu kidole cha pili kiko katika nyuzi ya 3, fret ya 5. Kidole cha 4 kiko nyuzi ya pili fret ya 6, alafu kidole cha 3 kiko nyuzi ya kwanza fret ya 5. Hiyo unaweza kushika kama F, F major, au kaipiga moja moja, au kabadilisha vidole, kutumia vidole vitatu hivi. Kwa hiyo hapa ni moja, hii hapa inakuwa 5, hii inakuwa 1, hii inakuwa 3. Au kwa hiyo nikipiga humu ndani, nikipiga humu ndani naweza nikaipiga, naipiga hapa au naipiga. Kwa hiyo nikija kwa upande wa huku, kwa sababu hii ni 1 2 3 4, huku unaipiga jinsi vile vile unavyopiga C, unavyopiga Cmajor, C major Appergio. Na hapa unapiga vile vile kwa sababu zote ni major. Vidole vile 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 unavyopiga Cmajor, lakini hapo umeanzia kwenye F. F ni hapa ambayo ni 4. Ukipiga katika hii hapa F ya hapa. Ukipiga kihivi, ukiumeshika hivi kikiwa unatafuta Appergio, unaipiga vile unavyopiga, unaipiga kama vile ulivyokuwa unapiga D minor. Kumbuka ulikuwa unapiga D minor 7, ila nao ukianza katika F. Kwa unaanza hapa. Kumbuka tunavyoshika F hivi tunavyoivunja. Mwisho wake unavyoshika hivi, au kama hujaweka kidole. Kwa hiyo nikikupeleka ni hii hapa fret ya 8, si ndio? Ya 5, ya 6, ya 7, ya 8. Kidole cha 4, hii inakuwa kidole cha 4, kidole cha 4 fret ya 8 nyuzi ya 5, kidole cha 3 fret ya 7 nyuzi ya 4, kidole cha kwanza fret ya 5 nyuzi ya 3, kidole cha pili nyuzi ya pili fret ya sita, alafu hiki hapa, hii hapa imebaa hizi hapa mbili tatu, inasogea inakuwa kidole cha kwanza nyuzi ya kwanza fret ya tano, kwa naenda alafu namalizia kidole cha nne nyuzi ya kwanza fret ya nane, kwa hiyo na au unaipiga huko, unaweza ukaimalizia. Kwa hiyo hapo ndo nne, ndo ukipiga hapo tushaifanya, ukipiga huko tushaifanya nne. Ikiwa ni F nyingine, F naifanya huko, unapiga vile vile ulivyopiga hapa, hazina utofauti na unapiga vile vile. Sorry, mfumo ule ule. Kumbuka ile idea ambayo nilikuwa naisema kwamba katika scale unachukua ni 1 3 5 7, tena unarudi katika moja, ikitegemea na ukihesabu katika note uliyoanzia, sio kuhesabu ukihesabu ukianza katika C, ukihesabu ukianza kama tunapiga D minor unahesabu katika D, kama tunapiga E minor umeanza kana, kwa mfano kama tuko katika ya nne, kwa tuko tukienda katika Cmajor scale, do re mi fa, au 1 2 1 2 3 4, unaona tuko katika nne. Sasa hivi nao tunahesabu nne kama moja, kwa hiyo tukianza hesabu ni moja tunaenda moja, lakini tukifuatisha ule mfumo wa major scale ya kwanza, tukienda 1 2 3 4 5 6 7 8, hadi tena tunakuja kutua katika nne ambayo ni octave yake. Kwa tukihesabu tunahesabu 1 2 3, hii inakuwa tatu, ndio maana unaikuta hivi 4 5, hii tayari ishakuwa arpeggio ya nne. Alafu ndo tunaendelea tena na sita, alafu tuna saba, hii ndo saba, kitakupiga 7 7 unarudi tena katika moja. Kuona huu ni mfumo mwingine. Kwa tunaweza kwenda nikizipiga zote kwa pamoja, nikianza katika moja, tuna Cmajor arpeggio, D minor arpeggio, E minor arpeggio, F major arpeggio. O. Tukifanya zile za kuama inakuwa hivi, haina haja ya kumaliza, unaweza kaenda kutoa tatu vile vile nne, naona hapo unakuwa unapiga arpeggio. Kwa hiyo arpeggio zinatumika sana ukisikiza katika muziki wa jazz, hata muziki wa Kiafrika watu sana sana muziki wa Kiafrika utasikia arpeggio. Kwa mfano nikiona nani kwa nne hii hapa, nikiivunja utasikia watu wanapiga, ushasikia sana ina. Unaona kaenda arpeggio tu ya nne, yani da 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 da, noti hapa na hapa na hapa na hapa. Sorry, nimeshika gitaa. Kwa unaona kapiga tu arpeggio hizo hapa. Ndio maana arpeggio zinatumika sana katika muziki, unazisikia sema unakuwa uelewe nini ile pale. Unaona wana mix na scale, unaweza kana under scale, mfumo wetu wa pili ule arpeggio, unaona. Kwa hiyo sasa hapo ushajua arpeggio ya nne ya kodi ya nne ambayo ni major 4. Sasa hivi tunaenda katika kujua arpeggio ya tano ambayo ni G. Tuonane katika video ijayo. Asanteni.